Wale ambayo wao jamaa wanakula hapo katikati, hapa kuna hii panya ambayo inakula hapo katikati, hiyo ndio inasukuma kwa wananchi hapa. Na kwa kila lita ambayo unanunua kuna shilingi 30 ambayo imewekwa zaidi juu yake, na hiyo inakuliwa na hao watu katikati yao. Ndio tumeambia Bwana Ruto, utuambie sisi hao watu ni kina nani, na kwa hiyo unawajua, wewe ndio uliwaweka pale. Kwa sababu gani umeweka hao pale? Wananchi wanaumia hapa chini.
Na swali Mheshimiwa Raila Odinga. Jina langu ni Sydney Chazima kutoka NTV. Swali la kwanza ni kuhusu tunamuita Njeri wa mafuta. Sijui kama umesikia hilo swala kuhusu uagizaji wa mafuta kule Mombasa. Kuna meli ambayo imeshikwa ilikuwa na mafuta kuleta nchini. Je, mama huyu ni mmojawapo ya wale watu ambao unaongelea? Alafu swali la pili, tulimsikia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akisema hivi majuzi kwamba ikiwa mazungumzo ya uwiano kati ya Azimio na Kenya Kwanza hayataendelea mbele, basi mnaweza rejea katika maandamano. Je, hilo ni wazo sawia na lako?
Kwanza hiyo swali ya pili, kwanza hawajamaliza, hatutaki kuanza kutoa masharti sasa. Wakifika wakati ambayo itakuwa wametofautiana kabisa, hakuna mafikiano, sisi wenyewe tutatoa taarifa yetu. Kwa hivyo wakati hii sitaki kutoa hata vitisho ingine, itaonekana ya kwamba sisi tunatoa vitisho, maanake hatutaki watu wawe na mafikiano. So bado tunawapatia fursa kuongea. Pili, huyo mama mafuta, huyo mama so, umeona yeye, na unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama yeye au anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao wanawakilisha ndio tunataka kujua, maana yake mingi ni kama sarakasi.
Asanteni sana. Tutatumieni nakala ya dozi ya hii kwa uchambuzi kamili. Asanteni sana.